Hakika wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu mimi. Usije kunifanyia hivi unachotaka kukifanya. Mimi nakupenda.
Nimekwambia sikupendi, nampenda Gerald.
Tusiongelee ndani kwetu, umenitoa nje. Kwa nini?
Sasa sikiliza. Kuna kisu changu nimekinoa juzi, yaani hicho sijawahi kukatia nyama hata siku hii. Leo ndio itakuwa kazi moja tu.
Haya zaidi na kinachoniumiza moyo wangu ni kwamba mke wangu amepotea akiwa mjamzito. Shemeji ukilala usiku anakusogezea kabisa ile oo lake hilo.
Lakini hakuna jinsi, ila nina wazo.
Mimi ndio Kibwana. Wananijua watu wote. Sijawahi kushindwa na mbwa aina yoyote.
Na kuahidi mkuu, naleta bobo hapa. Sitolowea katika mapenzi mkuu.
Sawa.
Nashtuka.
Shemeji, samahani. Mimi niliongea na mkeo hayo masuala. Alikuja kwangu kama kuniomba ushauri. Na mimi nikamshauri kwamba haya mambo tuyapeleke kanisani kwa ajili ya maombi.
Subiri nikuonyeshe.
Sasa endelea.
Faridi.
Oe.
Vipi?
Da fresh, niambie ndugu. Niambie ndugu yangu vipi tena?
Fresh. Baridi tu.
Mhm.
Mwanangu, sikia nakwambia. Mimi mwanangu sitaki kuharibikiwe. Bana, hii ni siri. Lakini sitaki hata kumwambia hata mtu yoyote.
Twende basi kwenye point. Mbona unazunguka sana? Kwanza unanitisha ujue.
Kuna jambo nataka nikwambie. Unajua wewe ni rafiki yangu mkubwa sana.
Ah bwana, twende kwenye point bwana. Mbona tunaanza kutishiana?
Sio kukutisha. Ila nataka nikuweke wazi. Mkeo mshirikina.
Subiri nikwambie bwana Katutu. Wewe una ushahidi gani kwenye swala hili? Au unapenda kuongea ongea tu?
Mimi mwenyewe sijaamini, lakini nimekuja kuamini kupitia kwa mkeo.
Ila nikwambie kitu ndugu yangu. Lisemwalo lipo ujue. Inawezekana ikawa kweli ujue. Ila akijaribika kitu, mimi swala lako nitalifanyia kazi.
Kuwa makini.
Sawa, haina shida.
Baridi.
Poa. Nitazao.
Aya, wewe na mageuzi ya nguo unaenda wapi saizi na mageuzi ya nguo?
Wewe umetoka wapi sasa? Wewe umetoka wapi sasa? Alafu na tabia hii imeanza lini? Kuondoka kuinua miguu yako humu ndani bila kuniaga.
Mume wangu, si nilikuwa hapo tu.
Kudula, kumbuka mimi mmeo ujue. Na sipendi dharau kwenye hili swala.
Hizo hasira zinatokana na nini? Mimi sikuelewi, sio kawaida yako hivyo.
Basi basi mkangu, unaona hizi nguo, nimebadilisha hizi nguo naenda hapo maskani.
Kuna nini?
Katute kaongea vitu ambavyo vimeumiza sana moyo wangu mimi kama binadamu. Katute anasambaza taarifa kwamba wewe ni mchawi. Ni kweli hizi taarifa?
Mimi mchawi eh? Mimi mchawi. Taarifa zinatoka huko kijiweni. Leo na unakuja unaniambia, si ndio?
Kwa hiyo nimeongea mimi, si ndio?
Mimi mchawi. Sasa sikiliza. Nenda kijiweni, nenda kwa mjumbe, nenda kumshtaki. Tutaonana baadaye.
Na nenda huko, lakini ukirudi mimi nataka chakula humu ndani. Kupiga talaka.
Mamjumbe. Mamjumbe. Mamjumbe.
Hey. Hey. Vipi raia wangu saizi?
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Bora hata hilo jua linalowaka kuliko matatizo mimi ninayopitia. Kaa tu nikwambie.
Jamani.
Hizi ndugu yangu.
Jamani, shida gani tena? Mbona najua mimi mtaa wangu uko salama salimini. Haya yametoka wapi tena saizi?
Uko salama huko mtaa?
Haya, niambie matatizo gani yanakusibu wewe?
Mamjumbe Katute unamjua?
Eh, namfahamu.
Yule kijana yule wa kunitangazia mimi mchawi, siku hizi mimi naloga.
Mchawi tena? Mbona makubwa hayo? Mbona mimi sijui chochote?
Hujui chochote? Mimi siku hizi napana ungo mwenzio kama ulikuwa ulijua.
Makubwa haya. Haya yapi hayo? Na ametoka wapi haya mambo makubwa kama haya?
Kaeneza haya maneno yote mtaani. Mimi kashanichafulia jina.
Makubwa haya.
Sijui namwangalia nani sasa hivi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Mamjumbe kwa kunisaidia, yaani angenilipa hata fine kwa sababu kashanichafulia mimi namwangalia nani sasa hivi? Kweli?
Basi sawa. Ngoja mimi niingie ndani nikachukua karatasi na peni kuandikia barua, sawa?
Sawa, itakuwa vizuri.
Hii barua nataka nimpeke mimi, lakini wewe peleka tu. Atakapokujibu ndio kama atakuelewa.
Sasa atanielewa mimi.
Ila ukienda usende kishari. Sawa?
Sawa.
Jina nani?
Andika Kudula.
Ila siku nyingine mjifunze, mnakuja kwa mjumbe natakuwa mje na hela ya kopi ya barua. Sawa?
Sawa basi nitakuletea.
Sababu mimi nilikuwa navinunua hivi na vilipia. Haya.
Wala hilo halina shida mamjumbe, mimi nakutegemea.
Basi sawa.
Naomba ulisimamie.
Usijali.
Sawa.
Haya. Pia.
Haya.
Karibu tena.
Usijali.
Haya.
Aya, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Waya na wewe wapi mtoto wa kike mke wa mtu sasa unazurura wapi?
Eti naenda wapi? Wewe hizo nguo nakufulia nani? Unaenda kwa videmu vyako huko afu mimi ndo nije nifue, si ndio?
Sasa mke wangu si kawaida. Kwangu natoka enda kukutafutia riziki. Maneno ya nini?
Sasa nisikilize, huko unapoenda mimi sijui unaenda wapi huko. Sawa eh? Barua hii hapa. Kamfikishie huyo anawafikisheni taarifa huko kijiweni kwenu, mimi naondoka.
Yaani mwanamke anagubu huyu, anagubu huyu. Najua hata kuoa mwanamke mwenyewe. Bobo. Bobo. We Bobo. Vipi ndugu yangu? Mbona unawaza hadi unanitisha?
Alidi ndugu yangu, hii dunia haina huruma. Unajua dunia haina huruma? Yaani inafika kipindi kila ukitafakari, kila misha unazopiga zinagoma.
Una maana gani ndugu yangu ukisema hivyo?
Mimi mpaka sasa hivi sijui lini afya yangu itarudi katika ubora wake.
Sasa Bobo, subiri nikwambie ndugu yangu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu. Mimi naamini wewe utakuwa sawa tu. Mungu.
Mungu yupi huyo? Hebu niambie Mungu yupi? Kwa sababu mimi kama ibada nafanya kila siku. Naamka usiku wa manane, nafanya toba, nasali, namuomba Mungu. Lakini hakuna chochote kinachobadilika katika maisha yangu. Kila siku mimi ni shida kwangu. Kila siku mimi amani hakuna. Nakosa hata pesa ya kufanya maisha yangu ili yaweze kwenda, nakosa. Kwa nini kila siku matatizo ni kwangu tu?
Ah, Bobo. Simkufuru Mungu bwana. Mbona unafika mbali sana ndugu yangu? Subiri nikwambie, Mungu wa kwa wewe ndio Mungu wa kwetu sisi. Mimi naamini tukimtumainia na tukiweka moyo wetu nia, mbona kila kitu kinawezekana. Mbona zamani ulikuwa sawa, ulikuwa unafanya shughuli zako, ila mimi naamini kuna kitu ambacho tukikifanya, mimi naamini maisha yetu yatakuwa vizuri. Kitu gani? Ehe, hapo umeongea pointi sana, umeuliza kitu ambacho Bobo, Mimi naona bora tumrudie tu Mungu. Imani yetu tukiweka imani thabiti kwa Mungu, basi kila kitu kinawezekana.
Huenda labda tufanye hivyo, lakini kwa kweli inachosha, inachosha hii.
Hakuna. Sawa, najua inachosha, lakini tuwe na imani thabiti ndani ya moyo wetu. Mimi naamini kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tukimwamini yeye, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na heri zake.
Kikubwa ibada tu.
Wewe. Wewe. Vipi? Mbona sikuelewi leo hapa maskani?
Wewe acha.
Wito? Umefanya nini tena?
Mimi nimechukulia kama masiara, lakini ndio ilivyokuwepo.
Yaani shemeji yako ulikuwa unamtania kumsambazia kwamba ni mchawi? Sisi wenyewe tunajua wakulungwa uzazi ungalipo na hatujafanya kitu kama hiki. Haya ya nini wewe?
Dada yako.
Lakini ishatokea, nahitaji msaada wako.
Yaani maskani kwetu kunguni wengi sana.
Acha. Ila rafiki yangu, hapa kuna jambo limetokea na nimeitwa kwa mjumbe. Cha msingi nahitaji msaada wako pia.
Jambo gani?
Nimemzushia yule binti kwamba yeye mshirikina.
Katute, ile kesi imefika kwa mjumbe. Mimi nilikuambiaje wewe Katute? Nilikuambiaje na ulisema nini siku ile tulivyokuwa na Bobo hapa? Umesema kwamba kesi unaweza ukaimaliza. Ile kesi ni nyepesi sana kwako. Haya, imefika kwa mjumbe, unafanyaje sasa? Mbona unataka kuingiza watu kwenye kesi wewe? Unataka kuingiza watu kwenye misala mzee? Eh?
Nahitaji msaada wako. Msaada wako. Ishatokea.
Weka, hebu acha kujilizaliza kama vile mtoto mdogo. Hii kesi ni ndogo tu. Una shilingi ngapi hapo mfukoni kwako?
Wewe subiri kwanza, wewe Katute, subiri kwanza. Subiri. Yaani wewe unamuulizaje? Yaani kwamba ana shilingi ngapi, yani ana shilingi ngapi kivipi yani? Eh? Ana shilingi ngapi kivipi? Hapo mbona una mambo ya ajabu wewe? Yaani mwenzako ana kesi, unataka kumuuliza eti ana shilingi ngapi kwamba yani akupe wewe hela ukamsaidia kwenye hiyo kesi. Si ndio? Yaani wewe unakuwa miayusho miayusho, unakuwa mshamba mshamba yani. Ishu gani hizo mzee? Kumsaidia mwenzako mpaka hela?
Haikuhusu. Umenielewa? Na mimi sio kwamba nahitaji hiyo hela, ni kifidia changu.
Nisikize nikwambie Katute. Na wewe umezingua kinoma. Hata kama yule shemeji yako huwezi ukamtania kiasi hicho. Alafu ulisema hii kesi unaiweza, unaweza kuimaliza. Sasa haya mambo gani haya? Mbona kutiana kesi humo? Sikutiana kesi humo? Si ulisema na Bobo hapa unaimaliza kesi kama hii. Juju. Juju. Nakuheshimu kinoma mwanangu.
Eti wewe mtoto mdogo sana.
Nakuheshimu kinoma.
Wewe bado mtoto mdogo sana.
Ndio nakwambia nakuheshimu kinoma.
Wewe ni bado mtoto mdogo sana.
Usitake tufikie mbali.
Yaani wewe ni bado mtoto mdogo sana. Na tufike. Kama unaweza kupekecha huku, sisi tunapekechaga huku.
Au sio? Nisikize nikwambie Katute. Nisikize kwa umakini. Si Mnaenda kwa mjumbe? Si mnaenda kwa mjumbe? Umeitwa kwa mjumbe, sijui unamwambia mwanao kwamba sijui mkae hapa ndo anakuambia kuhusu hela, mnaenda kwa mjumbe, si ndio? Si ndivyo? Nisikilize sasa nikwambie. Mimi swala la kwenda kwa mjumbe na kutokwenda nalijua mwenyewe. Kwa hiyo nyie nendeni. Si mnaenda kwa mjumbe?
Tunakujua wewe, asiyokujua hapa nani?
Unamjua nani wewe? Unamjua nani wewe? Wewe unamjua nani wewe?
Asiyokujua hapa mtaani nani?
Wewe unamjua nani wewe? Juju unamjua nani wewe? Eh? Yaani unamjua nani? Wewe unajua kuhusu mimi wewe? Yaani unanizoea kinoma. Usione nimekaa kimya hapa, ukajua labda nakuogopa au nakuandafia. Naheshimu tu kuhusu mshikaji ana matatizo. Ndio maana siwezi kufanya kitu chochote kibaya kwako. Ila isingekuwa huyo, oya mwanangu kungechimbika hapa. Kungechimbika kungekuwa kwa moto hapa.
Bahati yako mama yako na baba yako bado wanakupenda, lakini ningekufanyia kitu dunia nzima hii nahisi ingeniogopa.
Mamako hakupendi na babako hakupendi, si ndio?
Mimi sikunanukia maziwa tu hapa.
Wewe sasa mimi unanichukulia mimi tozi kama unaniweza. Eh?
Oya, sikia loli modo, tembea. Babu hayupo hapa, babu hayupo, tembea, si ndo cha wako.
Chana naye.
Naomba 10,000. Ipo nyumbani. Kailete. Nakusubiri. Jambo limeisha hilo.